Na falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Godlisten Muro. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imetafuna na kukifyeka kiporo cha pili kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ulioko Mbweni jijini Dar es Salaam. Ushindi mwembamba wa bao 1-0, goli ambalo limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma aka namba 6. Mambo ni mazito kweli kweli, na Simba inaendelea kufukuzia mbio za ubingwa kimya kimya. Godlisten Muro, uko vizuri?
Yaani wanasema unyo unyo. Hatari.
Sako kwa bako namna hiyo ndio.
Hatari kabisa. Mimi niko vizuri Cisco. Najaribu tu kuendelea kugugo ile fali ya tafadhali mashghula.
Okay.
Hatari hiyo. Hiyo mdogo wetu Florence unamwacha hoi.
Na Florence kwa kuwa hana di mbili, hata kigugo vipi hawezi kujua maana ya falia tafadhali mashkula.
Hawezi. Kwanza anapotoka si unaelewa?
Yeah.
Mwisho wa nchi huko.
Hiyo haipingwi.
Karibu na zinaposikika M20 ngapi?
Haipingwi kabisa hiyo. Sasa namshukuru Mungu nimemleta mjini mdogo wangu.
At least.
Bana, kabla tujazungumza chochote na Godlisten Muro kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mzuri wa bao 1-0, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na sambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Godlisten Muro. Tutazame kiwango cha Joshua Mutale. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa sana kwenye dakika zote ambazo walikuwa uwanjani. Ameonyesha kila kitu. Umeelewa vizuri kama mchezaji.
Budo huyo.
Yes. Kwa upande wako kiwango hiki kinaashiria nini, ama nini hasa ambacho tunakiona kwa Joshua Mutale ambaye alikuwa anaimbwa aachwe aachwe?
Kabla ya kuimba waachwe, tetesi ulifanya ukufanya?
Tulifanya.
Nyingi. Mwamba akatua.
Yes.
Ikiaminika ndio Emmanuel Okwi mpya.
Tulifanya tetesi za Joshua Mutale kujiunga na Simba. Tulizipiga hizo.
Hatari kabisa. Lakini kwa matarajio ya wengi na alicho deliver kwa nusu ya kwanza ya msimu, of course hakuwa katika kiwango kizuri.
Ndio. Yes.
By the way. Kwa sababu unapotoka Power Dynamo, unapotoka Zesco, unapotoka Nkana Red Devils, unapotoka Zanaco, kina Power Dynamo hawa sijui Lusaka Dynamo.
Yeah. Yes.
Unapokuja kwenye ardhi ya Tanzania tunategemea wewe ni foreign player, uje usimenti namba moja kwa moja.
Ndio.
Wachezaji wengi kutoka Zambia walishakuja Bongo wakasimenti namba kina Chama au kina Laribwalia, sio? Kina Musonda kuja msimu wake wa kwanza akiwa na Mayele ndo alikuwa anacheza top pale juu.
Yeah.
Lakini Budo bado ilikuwa bado ameshindwa kushawishi kulingana na Fadlu anachokitaka.
Yes.
Kinachosikitisha zaidi Cisco, kama umefuatilia mazoezi ya Simba na umefanya research yako kupitia hata wale viongozi kwenye benchi la ufundi, makocha na kadhalika, hivi unajua Budo ndiyo mchezaji ambao performance yake kwenye uwanja wa mazoezi iko juu mno.
Yeah. Okay.
Shafuatilia zaidi ya mara 10 msimu huu. Kila unayemuuliza kwenye benchi la ufundi la Simba akamwambia ile performance angekuwa anaweza kuireciprocate, kuichukua akaipindua kwenye upande wa ligi, brother, ingekuwa ni tunaongea hadithi nyingine.
Ndio.
Anafanya vitu vingi sana, talent iko juu, lakini ni kama alikutana na kitu kizito hivi akapitia kwenye ubatizo wa moto, fire baptism, au sio?
Yeah. Yes. Ndio.
Lakini unajua moja ya vitu ambavyo vinaweza vikamrejeshea mchezaji uwezo, kwanza namba moja, nani anayemrudishia confidence?
Okay.
Yaani Cisco ikitokea amepigwa pressure leo, watu 10 wanaambia wewe hujui kwanza, una force tu kutangaza, huna unachojua, hicho kipaji kuna mtu tu unamuiga.
Ndio.
Alafu da Cisco akafanya siku ya kwanza ya pili, da utaona anaanza kuboronga.
Yeah. Ndio.
Yaani atachomesha sana. Lakini kuna mtu tu atakuja atamrudishia, ah bwana wewe sikia. Zile kelele zote wote ni kwa sababu wanaona hawezi kufikia talenti yako, ndio maana wameamua kukupiga vyuma. Kwa sasa wewe hebu waonyeshe talenti unayo. Kwa hiyo ilimuhitaji sana Fadlu Na benchi la ufundi kumwambia Budo, sawa umeupitia ni msimu wa kwanza. Je, haya mambo ambayo yanakutokea, huu ni msimu wa 4, Simba huko hivyo hivyo? Hapana kocha. Msimu umeisha? Hapana kocha. Kumbe una muda wa kufanya kile ambacho ulikuwa unakitarajia.
Ni kweli.
Kwa hiyo Fadlu inawezekana Matola na wasaidizi wengine kwenye benchi wakawa wametumia muda mzuri sana kuzungumza na Budo, kumwambia kwamba bado una kitu ambacho unaweza ukakifanya.
Yes. Yeah.
Anaweza akawa bado wana Simba hawaamini kwa kitu ambacho ameshakifanya msimu huu kama kinatosha kumbakiza.
Yes.
Na inawezekana Sisco mwezi wa 6 tu hapo, Mungu akijalia, kesho kutwa kwenye tetesi zile za Data Sports ukaja na tetesi labda Budo bwana yuko katika miongoni ambao watachinjwa, lakini akakusurprise mechi hizi zilizobakia sijui 5 6, au sio?
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Performance yake kama unakumbuka mechi dhidi ya Mashujaa ambayo alianzia nje, Mashujaa waliifunga mechi ziba kila mianya, ikatakiwa mchezaji ambaye anaweza kupenya penya, nipe 1 2 tuondoke, take 1 nipe 2 tuondoke, au sio? Leo mwalimu kaamua kumwanzisha tena kwenye namba 10 kwa sababu leo Simba ilivyoanza, Jean Charles Ahoua ndo kama alianza kama mchezaji anayetokea kwenye namba 10 nyuma ya Mukwala, lakini muda mwingi wa mchezo alikuwa anatokea pembeni, alafu Budo ndo anacheza nyuma ya Mukwala.
Okay.
Kwa hiyo Budo akawa anaioffer timu kwenye eneo moja kubwa. Ukicheza uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, tunafahamu dimensions zake, mita 110 za urefu.
Yeah.
Duniani unawekewa standard ya mita 90 mpaka 130.
Yes.
Kuna watu wamepeleka viwanja vyao mpaka 130. Yaani ile ndio maximum standard ya juu.
Ndio.
Ukikimbia ufiki, yani ukitoka golini kwako mpaka katikati ya kiwanja, unaweza ukahisi ndo nimemaliza kiwanja.
Ndio.
Kumbe kuna nusu inakusubiri. Sasa huna wachezaji ambao watakupa hiyo energy na ambao wao wanaona ni kama wako tu mazoezini, mechi itakuwa ngumu.
Yeah.
Ndio unaona Kibu leo kafanya kazi kubwa kwa sababu anapenda, anaenjoy yeye kufanya kazi kama punda.
Sana. Yes.
Lakini mtu ambaye kaenjoy zaidi na alikuwa kwake ni kama kambale umemtupa kwenye matope, hujamkomoa. Yaani umemwambia mwanangu, hebu fanya unachokifanyaga kwenye matope.
Ndio.
Ni Budo kwenye ule uwanja. Na unaona Joshua Ahoua ni kama alijichorea hivi kasehemu chake.
Ni kweli.
Wanangu, huku mkinikimbiza sana huku mtaniua. Mimi nitapiga pasi zangu za malengo, nitakaa kwenye maeneo. Ilifika wakati Fadlu akamwambia Ahoua cheza kwenye force number 9. Wakumbuka kati anatoka Mukwala si.
Yeah. Mukwala, yes.
Ahoua ilibidi acheze kwenye force number 9 mpaka Ateba alivyoingia.
Ndio.
Kwa nini wachezaji wote waliobakia ndo wanaweza kukaba? Ahoua wewe utatukaba. Kwa maana wewe spidi yako, nguvu haitumiki sana.
Ndio.
Kwa Kibu wenzake wote shukeni chini. Kwa hiyo Mutale alikuwa anaioffer Simba sehemu kubwa, hasa kwenye kuitoa Simba kwenye viungo wakabaji ambao alikuwa Ngoma na Mavambo, kwa sababu Kagoma alianza kama beki wa kati yeye pamoja na Hamza baada ya kuumia Shamu kwenye warm up kabla ya mchezo.
Ndio. Yes. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ulimhitaji mtu ambaye anachukua mpira kutoka kwa Mavambo na Ngoma kubiti wale kina Maka Edward, kina Hassan Nasoro Maulidi na kuwafikia kina Mukwala, kuifikisha timu juu. Mutale did the best.
Okay.
Alifanya katika kiwango kikubwa sana. Dribblings zake, tembea katikati ya defenders. Huo uwanja ni mkubwa, ukisema tu upige pasi kuna muda zinanaswa, watu wana intercept hapo katikati.
Yeah.
Lakini nani ambaye ana connect circuit? Nikigusa hapa waya ule na ule imewaka. Kwa utaona ametengeneza nafasi nyingi sana, hakuwa mchoyo. Yaani alikuwa unselfish kabisa.
Ndio.
Angalia kapika passes nyingine ndani ya boksi mpaka unaona kabisa shabiki wa Simba ni kama vile anamwambia ifike mahala funga bana. Hawana shukurani hao, unaweza ukatengeneza hata nafasi 10 na bado mechi ikaisha, watu wakasema haya tuambieni takwimu zake.
Yeah.
Kumbe wakati mwingine huwa anazungumza kila siku, takwimu kuna wakati hazitoshi kudescribe uwezo wa mchezaji.
Ni kweli.
Katengeneza assist ambao kama angetumia Kibu mwanzoni mwa mchezo, alipiga square pass ndani na mguu wa kushoto, Kibu akapishana naye.
Yeah.
Katengeneza nafasi kwa Kibu, kuna wakati alitengeneza nafasi kwa Mukwala, lakini walikuwa wanapishana nazo. What can you say? Katengeneza pre assist ya goli, pasi yake kwa Mukwala, Mukwala akatoa kwa Ngoma. Bado unaona ni mtu ambaye alitakiwa aibuke shujaa kwenye mchezo. Kwa hiyo pamoja na kuwa Ngoma anaonekana ndo alikuwa man of the match kwa sababu goli lake ndo limeleta difference ya mchezo, lakini binafsi namuona Mutale Budo ndo alikuwa kama amebeba kila kitu ambacho Fadlu alikihitaji kwa ukubwa wa uwanja ule, kwa sababu kuna muda ilikuwa inafika hatua
Ndio.
Wale kina Ali Msengi, akina Maka Edward, Hassan Nasoro Maulidi wanaanza kuwaza tunakaba eneo gani, tukabe passes za Simba ama tumkabe Mutale. Wakati huku wao wakiwa na Mohamed Beka ambaye anaweza kukimbia sana kwenye maeneo.
Ndio.
Of course Mutale alikuwa anafanya kazi kubwa sana leo kwa sababu maeneo yote kushoto, kulia, chini, twende juu, eneo la katikati ya kiwanja. Kama huna mchezaji ambaye angeweza kugusagusa hayo maeneo.
Yeah.
Ndio maana second half kati ya wachezaji walioingizwa akiwemo Ateba na Chasambi, mtu pekee ambaye alikuwa anakuja kuongeza nguvu ile ya Mutale ni Chasambi.
Okay.
Kwa sababu yule mtoto wa Morogoro uwezo wake wa kukimbia kimbia kwenye maeneo, pasia nipe tena nikimbie, at least inakufanya wewe kama mpinzani ukae chini, sababu tunaweza tukafikiwa.
Yes. Ndio.
Kwa mimi kama ni performance hii anaendelea nayo. Aliingizwa kwenye mechi ya Stellenbosch pale hapa Zanzibar.
Yeah.
Aliingizwa kwenye mechi ya Mashujaa hapa juzi. Leo amecheza, ameanza. So anaweza akaproduce kitu ambacho kikasurprise watu.
Ndio.
Ikija lile karatasi la kuangalia mikataba imebakiaje hapa, ukashangaa katika kura 10 kuna wanaume 8 wakasema tunabaki naye.
Huyu tunataka baki.
Huyu bado kuna kina Mbeya City wamepanda daraja, Mtibwa amerudi.
Yeah.
Kuna mechi hapa tutapewa game tough hapo Sokoine, tutahitaji sana mtu anayetembea kama Kambale pale.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi Mutale alikuwa katika kiwango bora, ila kuna wakati unaanza kumuona Mutale ambaye aongezewe kitu kimoja tu.
Ndio.
Kuna maeneo nyeti ambayo anaweza kuscore kwa sababu anaweza kuyafikia.
Yeah.
Kuna wakati anaweza kufunga zaidi kuliko kupasia.
Okay.
Umeona leo kuna pasi anafika mpaka golikipa hapa anatamani tu apasie, lakini anaweza akascore.
Ndio.
Kwenye CRDB ameonyesha hilo, amefunga mabao katika mechi muhimu, amepika mabao kwenye mechi muhimu, kwa sababu ni kama vile ameona huku CRDB huku kama pressure sio kubwa, ngoja nijiachie huku.
Ni kweli.
Ila kwenye ligi ni kama vile anatamani kuprove sana. Ila by the way alikuwa na kiwango. Nikisema wachezaji wa Simba waliokuwa na best performance, hao watatu mimi lazima Mutale nitamuingiza kwenye hao watatu.
Yeah. Mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante Cisco.
Bana, huyo ni Joshua Mutale, mwamba kweli kweli amekiwasha. Na hizi ni dakika za lala salama, za dakika ambazo zinasema mama mkanye mwanao, usihitaji mazoea ya kipindi hiki. Kila mtu anatafuta ugali kwa ajili ya familia yake, ili ile njia ya kwenda chooni iendelee kujichonga yenyewe. Ile huwa haichongwi, inajichonga yenyewe kulingana na jitihada zako. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Joshua Mutale ni kwa sababu tu anapambana ili njia iendelee kujichonga yenyewe. Godlisten Muro amezungumza mengi na mazuri, aendelee pia kupambana. Ni miongoni mwa wachezaji bora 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 mno. Kabla hajasajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tulipiga hapa tetesi zake na tulimpa maua mengi mno, na ndio haya ambayo anawaonyesha wana Simba kwa sasa. Nyuma ya kamera yuko Paco. Kwa heri.